Majina yako?
Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Christina Elia Mliomi, ni mwanachama wa Chunya Teachers SACCOS. Kufanya uchaguzi, aim yetu ilikuwa kufanya uchaguzi wa kuchagua bodi, wajumbe wa bodi ya Chunya Teachers SACCOS, lakini baadaye uchaguzi uliahirishwa na bodi ya ushirika. Ni kwamba au sababu ya kuahirishwa kwa uchaguzi ni kwa sababu kuna majina yalikatwa, majina ya wajumbe waliochukua fomu yalikatwa, ndio maana wanachama waka rise up, then uchaguzi ukaahirishwa.
Nimepata
Reason kwamba yani wajumbe walitaka majina yote yawepo wote ili wenyewe wafanye uamuzi. Sasa ile kitendo cha kukatwa imeleta shida, ndio maana uchaguzi umeahirishwa.
nini?
Hiyo ni mbaya, ni mbaya sana kwa sababu tumepoteza muda, tumepoteza fedha za chama pia ni mbaya. Tungepata wajumbe wa bodi then tungepata mwenyekiti, ingekuwa poa zaidi, lakini kuahirishwa kwa uchaguzi imetuathiri pia.
Yepi ni maoni yako sasa kulingana?
Maoni yangu ni kwamba kama wajumbe waliochukua fomu wataonekana au walionekana mapema kuwa wana shida, wangewaondoa, wangewaita, wangeanalyze yale majina mapema, alafu yangebandikwa, alafu wale wajumbe waliokatwa wangejijua mapema kuliko kuja kujijua siku ya mkutano. Hiyo imeleta shida. Kwa hiyo siku nyingine hii issue isijirudie.
Niambia basi.
Endelea.
Okay, kwa majina naitwa Mwalimu Frank Sanga, nafundisha shule ya msingi Mapogolo na ni mwanachama hai wa Chunya Teachers SACCOS. Siku ya leo tulikuwa na mkutano wa uchaguzi wa chama chetu. Mkutano ulianza vizuri tu, lakini kukatokea na kutokuelewana kidogo, hasa mambo ya kikanuni. Hapo tukashindwa kuelewana, baadaye uchaguzi ukaahirishwa. Na sababu kubwa ilikuwa, sababu ya kwanza kabisa ni kuenguliwa baadhi ya majina ya wagombea na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kutangaza mbele ya wanachama kwamba hawa walioondolewa wanayo fursa ya kukata rufaa. Sasa sisi kama wanachama tukahoji, huyu mtu leo uchaguzi unafanyika, unamwambia akate rufaa, ikitokea ameshinda hiyo rufaa yake, je, tutaitisha uchaguzi mwingine? Hilo la kwanza. Lakini la pili, miongoni mwa walioondolewa pia ni mwenyekiti wa SACCOS aliyepita ambaye amemaliza muda wake. Na hapo tukawa na hoja kwamba sasa kama miaka 3 alikuwa na vigezo, miaka 3 inayokuja hana vigezo, ina maana moja kwa moja ana tuhuma za ubadhirifu. Tulitaka, kwa sababu na afisa wa TAKUKURU yupo, tulitaka tupate maelezo ya kina kwamba huyu ambaye ameondolewa anaonekana hana hizo sifa, amechukuliwa hatua gani? Kwa baada ya hapo nadhani wanachama wakaunga mkono kwa kauli moja, tukakuadhimia kwamba uchaguzi hautafanyika, na wanachama wakakubali kuandika muhtasari kwamba kamati iliyopo iendelee au uongozi uliopo uendelee mpaka hapo uchaguzi utakapoitishwa tena.
Unaweza kuanza.
Mimi kwa majina naitwa Betha Mwaikenda, ni mjumbe pia ni katibu wa kamati simamizi ya Teachers SACCOS Chunya. Kwa utaratibu ulioenda kwenye uchaguzi, tunaona kabisa kwa wanachama walijiandaa kufanya uchaguzi vizuri, kwa sababu wengine wametoka maeneo ya mbali sana kuja kufanya uchaguzi. Lakini baada ya uchaguzi kuahirishwa, kwa kweli tulifikiri kama kutatokea sababu kwa nini uchaguzi umeahirishwa. Sisi tulihitaji kujua sababu za nini uchaguzi umeahirishwa mpaka tumefikia hatua hii. Tunaongea bado na wanachama kuangalia jinsi tutakavyofidia hasara hii. Na kilichotokea kwa kweli kimetuacha midomo wazi, kwa sababu watu walijipanga kufanya uchaguzi, lakini tumefika ukumbini baada ya kutaja majina na mengine kukatwa bila sababu. Nafikiri hicho ndio kimesababisha mpaka wanachama kuamua kwamba kugomea kwamba uchaguzi basi usifanyike, kwa sababu majina yamekatwa bila sababu, bila kujua chanzo cha hayo majina kukatwa ni nini.
Chaguzi, tumezoea chaguzi nyingi kunakuwa na utaratibu, majina huwa yanatolewa ndani ya siku 14, yanabandikwa mahali wanachama wanaona. Labda nyinyi hii utaratibu hamna kwenye chama chenu, ili ambaye atakayekatwa akate rufaa.
Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi, hawakutoa hayo majina mapema kama yana vikwazo vyovyote ili watu wakate rufaa. Majina yametolewa ndani ya ukumbi Kwamba watu fulani fulani hawatashiriki uchaguzi kwa sababu ambazo hazijajulikana.
Kwa maana hiyo taratibu hazijafuatwa.
Ni hivyo kwamba taratibu hazijafuatwa.
Sadoki White Nigara ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Itumba, natokea halmashauri ya Njombe. Nimehudumu kwenye halmashauri ya Chunya tangu mwaka 2006 kabla haijagawanyika. Nimechukulia kama kuahirishwa kwa uchaguzi, nimechukulia kama ni udhaifu. Udhaifu nilioona mimi ni kwenye chombo chenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi, kwa sababu awali mwenyekiti wa uchaguzi ameeleza vigezo vya mgombea wa kila nafasi, ameeleza mchakato mzima wa kuwapata wagombea mpaka kufikisha kwenye mkutano mkuu kiasi cha kuweza kuchaguliwa. Ameeleza sababu za kuwa wengine wanakuwa wamekatwa majina yao na wanakuwa wamekosa sifa ya kuwa wagombea na kuweza kuchaguliwa kwenye nafasi ambazo wameomba. Lakini kupitia harakati ambayo imetokea kwenye tukio hili la leo la uchaguzi kuahirishwa, hii imetokana na sababu kubwa sana. Wanachama hawajaweza kujua sababu za msingi za kukatwa kwa baadhi ya wanachama, pamoja na kwamba ameeleza kwa wazi kwamba aliyekata anaweza kukata rufaa, lakini wanachama tumekuwa tukihoji, tumehoji, hoja yetu ni kuwa ni wakati gani atapata haki huyu mwanachama ambaye anakuwa amekatwa jina lake, ni wakati gani anakuwa anaweza kupata haki yake ya msingi ya kuwa mgombea halali na akaweza kuchaguliwa kwa matakwa ya wanachama. Kwa sababu kwa sasa uchaguzi umeahirishwa, anapokuwa anakata rufaa wakati uchaguzi unakuwa umefanyika, hatuoni manufaa ya rufaa ambayo anakuwa amekata na hatima yake kama anakuwa ameshinda uchaguzi unarudiwa au hapana. Ndio maana tumeazimia kwa pamoja kama wanachama uchaguzi uahirishwe, utangazwe upya, na hasa hoja zetu za msingi ambazo tumeziainisha ni kuwa tungependa kufahamu sababu, pamoja na sababu zile ambazo alizitaja kwa ujumla wake, za msingi ni zipi za wale ambao wamekatwa.
Mlikuwa na wagombea wangapi?
Tulikuwa na wagombea 16, waliobaki ni 14.
Na nafasi gani ambazo zilikuwa zinagombaniwa?
Nafasi zilizokuwa zinagombaniwa ni mwenyekiti wa bodi, nafasi ya ujumbe wa bodi, nafasi ya kamati simamizi.